Pendeza. Mbeya leo imefurika na Mheshimiwa Rais, mgombea urais, kwa dalili hii tarehe 29 Oktoba, yale aliyoyasema Dr. Tulia Ackson yametimia. Hapa una ushindi wa heshima. Na Mheshimiwa mgombea urais, labda niseme alilosema Dr. Tulia ni la dhati. Hapa mimi lazima niongee kwa heshima kubwa sana. Hapa ni ukweni, mimi nimeoa huku, kwa leo niko ukweni, na hao wakwe zangu na wafahamu kabisa, wakisema jambo limetoka moyoni. Hawa ndugu zangu hawa Wanyakyusa ni wagumu kusema jambo, hata kukuita wewe ni rafiki yangu. Siku Mnyakyusa, siku Msafwa, siku Mnyiha, akisema wewe ni rafiki yangu, kweli ni rafiki. Hawana unafiki, hawana unafiki, hawana uongo, wana sura moja tu. Ndugu zangu wana Mbeya, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mgombea urais, kwa kunipanga wakati ule kuja kukagua miradi ya maendeleo, kuzindua, kuweka majiwe ya msingi Mbeya. Hiyo ndio sababu ya pili sikuisema kule Mbalizi. Ulinileta ukweni ili wakwe zangu hawa niwe shahidi wa yale walioyafanya, na wameyafanya makubwa sana. Yameelezwa na wote na machache nitaeleza. Lakini ndugu zangu wana Mbeya, Chama cha Mapinduzi safari hii kama ilivyo kawaida yake, lakini sasa zaidi imetuletea mgombea bora. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mgombea bora sana kwa nafasi ya urais. Najua watu wengi wanaweza kuwa hawalielewi au hawataki kulielewa. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi sana niliseme, Dr. Samia Suluhu Hassan si mgeni katika siasa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan si mpya katika siasa za Tanzania. Amefanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi, amefanya kazi ndani ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, amefanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata kuteuliwa kuwa mgombea mwenza. Aliteuliwa kwa sababu ya rekodi yake ya utendaji bora ndani ya chama, ndani ya serikali. Lakini Mungu amemuumba na haiba yake, hapendi makeke, hapendi makuu, hapendi kujitutumua, na labda hiyo ndio imemfanya watu wengine wadhani ni mpya katika siasa. Dr. Samia Suluhu Hassan ni profesa wa siasa, ni profesa wa applied politics. Applied politics. Lakini watu wengine wangekuwa na rekodi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wangetembea juu ya mabega ya watu, wangetembea juu ya vichwa vya watu, wangewatemea watu mate, wangewadhihaki, lakini sio Dr. Samia Suluhu Hassan. Hauwezi kuzungumza maendeleo ya utalii Zanzibar, hauwezi kuzungumza maendeleo ya biashara Zanzibar, hauwezi kuzungumza mabadiliko ya hali ya Zanzibar bila kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa waziri katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hauwezi kuzungumza kuhusu kuimarisha muungano wa jamhuri, muungano wetu bila kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, akisimamia mambo ya muungano. Hauwezi kuzungumzia mabadiliko makubwa ya siasa bila kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Lakini huwezi kuacha kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan katika mabadiliko makubwa ya nchi hii yaliyofanyika awamu ya 5 na ambayo yanaendelea sasa bila kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan. Daima amekuwa sehemu ya yale, na moja ya mambo ambayo sisi wengine tumejifunza kwake Dr. Samia Suluhu Hassan Mungu amemjalia heshima kubwa kwa waliomtangulia na viongozi wake. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi nasi kujifunza kwake, kumpa heshima anayostahili. Sote tunafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan ana maono makubwa kwa nchi hii, na hayo maono makubwa mmeyasikia na mengine nitayasema, lakini kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwa na uthubutu mkubwa. Ana uthubutu mkubwa, ana umakini mkubwa, na yeye anatenda zaidi kuliko kusema. Sote ni mashahidi. Nchi hii sasa inapaa, inapaa kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan miradi yote ya kimkakati iliyoanza yeye akiwa ndani ya awamu ya 5 na sasa akishika hatamu ya awamu ya 6, ile miradi imekwenda. Na lengo kubwa la miradi ile ilikuwa ni kuipa Tanzania nguvu ya kiuchumi, iwe ni kwenye nishati, iwe ni kwenye usafiri. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza mambo makubwa ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyatamani lakini hakuweza kuyafanya. Na maaskofu wako hapa, wachungaji wako hapa, ndani ya Biblia mtoto aliyebarikiwa Daudi ndio aliyepewa kazi kubwa ya kukamilisha kazi ambayo Selemani hakuimaliza, kazi ambayo Musa hakuikamilisha. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu amempa nafasi hiyo, nafasi aliyompa Daudi ya kukamilisha mambo makubwa ambaye Musa wa nchi hii aliyatamani, akatuvusha bahari ya Shamu, lakini Kanani anatuingiza Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwalimu aliamua Dodoma iwe makao makuu ya nchi mwaka 73. Imechukua miaka 52. Leo baada ya miaka 52, miaka 52, manake miaka 40 ya Biblia imekwisha ya kuzunguka katika ile jangwa, Zaburi ya 95, akaongeza mengine 12. Aliyekuja maliza kazi ya mihimili yote ya nchi yetu kuhamia Dodoma ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nina hakika kabisa huko aliko baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema kumbe wako waliokuja wakathubutu wakayafanya niliyoyatamani, lakini Mungu hakunipa nafasi niyakamilishe, wao wameyakamilisha. Na niseme Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hilo ulilolifanya limekupa thawabu mbele za Mungu, limekuandalia pepo iliyo nzuri, kwa sababu umetimiza lililo kubwa. La pili ambalo baba wa taifa lilitamani sana alifanye halikukamilika ni bwawa la Mwalimu Nyerere. Mwaka 83 alipoomba fedha wakamwambia hili bwawa ni kubwa sana na hela haipo, ndio akajenga Mtera. Wewe umekuja umelikamilisha lile bwawa, na kama nilivyosema, lile sio bwawa, lile ni ziwa lililotengenezwa na binadamu. Hawezi kuwa na bwawa lenye visiwa 6. Lakini mheshimiwa mgombea, wewe umekamilisha yale yote ambayo mliahidi mwaka 2020, hakuna uliolibakiza. Waliowasema wagombea hawa wote na aliyosema kwa ufasaha Dr. Tulia Ackson, ni dhahiri kabisa hakuna anayekudai kwa yale yote uliyoahidi. Umeyatekeleza na umeyatekeleza na zaidi ya yale uliyokuwa umeahidi. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mlezi wa taifa hili, na nikisema ni mlezi wa taifa hili namaanisha, ndugu zangu, kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kipaji na kila mtu Mwenyezi Mungu amemwandikia jambo la kulifanya kwa taifa hili. Toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aje na Azimio la Arusha mwaka 1967.
Rais, na sisemi wengine hawakuja, walikuja na kauli mbiu muhimu sana kwa nchi yetu ambazo zimesukuma mbele. Lakini rais aliyethubutu kuja na falsafa baada ya Julius Kambarage Nyerere ni Samia Suluhu Hassan. Amekuwa na kauli mbiu ya kazi iendelee, na sasa kazi na utu tunasonga mbele, lakini amekuja na falsafa ya R4: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya. Na Dr. Tulia Ackson amezungumza vizuri la mabadiliko. Kwenye maridhiano, Dr. Samia Suluhu Hassan aliwasikiliza watu wote, na hii ndio moja ya sifa zake. Aliyashirikisha makundi yote, na yale maoni waliompa ndio hayo maoni yamefanyiwa kazi katika sheria ya uchaguzi. Ndio hayo mambo yamefanyiwa kazi katika sheria ya tume ya uchaguzi. Na ndugu zangu, mara nyingi tunasahau tulikotoka. Mabadiliko ya kwanza yalifanyika mwaka 1992 kwenye katiba ili kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 1995. Mabadiliko haya yalikuweje? Tukumbuke muda wote huo aliyokuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi alikuwa ni spika wa bunge. Alikuwa ni spika wa bunge. Na aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi alikuwa ni katibu wa bunge. Leo tumetoka hapo. Sasa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi anapatikana kwa majina yake kupendekezwa na kufanyiwa usaili. Huo ni uthubutu mkubwa sana wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wajumbe wa tume wanaomba na kusailiwa. Na safari hii nyinyi wenyewe mmeona wasimamizi wa uchaguzi sasa sio madedi. Ndio maana katika wilaya nyingine wamechaguliwa maafisa elimu, maafisa ugavi, maafisa kilimo. Sasa mtu msikivu kama huyo huna sababu ya kushindana naye, kwa sababu ameshayafanya ya mambo ambayo amepewa kibali cha kuyafanya. Lakini swala la ujenzi wa nchi hii, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na miradi mikubwa, Dr. Samia Suluhu Hassan amesimama katika yale yale ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya maendeleo ya watu. Elimu tumesikia hapa. Na kwenye swala la elimu, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na uthubutu usiokuwa wa kawaida. Maamuzi ya mwisho ya kuitoa elimu ya msingi kwenda kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7 yalifanyika mwaka 67, takriban miaka 58 iliyopita. Baada ya miaka 58 ilikuja tume ya Makweta ikaja na mapendekezo, lakini kila aliyoyafungua Aliyafunika kwa sababu yanataka uthubutu, yanataka ujasiri, yanataka mtu anayeona Tanzania ya mwaka 50, Tanzania ya mwaka 100 ijayo. Na mabadiliko haya, Mheshimiwa mgombea urais wetu, nilipokwenda shule ya Iziwa anakotoka Dr. Tulia Ackson kwenda kufungua ile shule ya Iziwa, nilipowaambia watoto wa shule ya sekondari ya Iziwa kwamba mjiandae sasa, hawa wenzenu walio darasa la 3 watakuja mpaka kidato cha 4, ndio elimu ya msingi. Wakasema sasa hawatafanya mtihani wowote. Nikamwambia hapana, mitihani ya kupima ipo, na ambaye hatafanya vizuri atakariri darasa, lakini sasa ukomo wa elimu yake ni form 4, maana yake atafanya mtihani sasa kwenda form 5 na 6. Hilo sio jambo dogo hata kidogo. Wengine wakasema itakuweje hapa katikati? Nikamwambia ndugu zangu, ilikuwa hivyo 67. Tuko hapa wakati huo pamoja na katibu mkuu Dr. Asha Rose Migiro. Kumbukeni kuanzia mwaka 67 wale ambao walifanya mtihani wa darasa la 4 hawakuchaguliwa kwenda middle school, waliongezewa pale pale darasa la 5, wakaingia darasa la 6, wakaingia darasa la 7, na hizo shule ziliitwa extended primary school. Kwa hiyo tukawa na middle school na extended primary school. Na wanafunzi wa extended primary school walipofika darasa la 7 wakafanya mtihani wa kuingia form 1 na wanafunzi wa darasa la 7 na la 8 la middle school. Huo ndio ukawa mwisho wa middle school, ukawa mwisho wa extended primary school. Tukawa na aina mbili ya shule, lower primary school na upper primary school. Lower primary school darasa la kwanza mpaka la 4, upper la 5 mpaka la 7. Lower primary school zikaongezewa darasa la 5, la 6, la 7. Na hizi nyingine zikaongezewa darasa la kwanza mpaka la 4. Ndio ukawa mwisho wa lower na upper primary school. Kwa hiyo hata haya aliyoleta Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mpito tutakwenda hivyo miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 40 ijayo, miaka 50 ijayo. Hii itakuwa ni hadithi. Lakini nani ameianzisha hadithi hiyo ya miaka 50 ijayo? Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ni uthubutu mkubwa sana. Lakini katika elimu kubwa lililofanyika ni elimu ya amali. Sasa nije kwa machache hapa Mbeya. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuibadili Mbeya. Na Dr. Samia Suluhu Hassan nilipokuja hapa Mbeya, kwa wewe kufanya kazi kubwa katika kilimo, mazao yote ya biashara yamepanda bei. Wananchi hawa, viongozi wako hawa vijana, Malisa na kina Homera, walifanya jambo ambalo naomba niliseme. Uliwapa moyo na ujasiri, wakaona faida iliyopatikana na mazao ya kilimo waiingize katika elimu. Ndio maana hapa, Mheshimiwa mgombea urais, wamejenga shule 4, kila zao la biashara limejenga shule. Wamejenga shule ya Cocoa Girls Secondary School iko Kyela. Wamejenga shule inaitwa Pareto Girls Secondary School iko Mbeya. Wamejenga shule inaitwa Mayeka Girls Secondary School kutokana na zao la tumbaku, waliogopa kuita tumbaku, iko Chunya. Wamejenga shule inaitwa Avocado Secondary School iko wilaya ya Rungwe. Na baada ya kuongea nao wakati wa ziara, nikasema Chunya wana dhahabu, sasa wameamua.